Ajikwezaye atashushwa, naye ajishushaye atakwezwa. Luka 18 mstari wa 9 hadi 14.
Oh. Muweza wa yote ni wewe tu, muumba vyote, wa kuinuliwa milele ni wewe Bwana, na uabudiwe Mwokozi milele kwa roho na kweli. E Baba, e Mungu, e Bwana Mwokozi wangu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Geuza moyo wangu nisijione mtakatifu machoni pangu, na kumbe hata sifai mbele zako mimi kutamka jina lako. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele, bali ya mwenye haki manukato mbele zako. E Bwana, waujua moyo wangu kuliko ninavyojielewa mimi. Tena wajua vyema njia zangu vile zisivyofaa mbele zako. Niumbie moyo safi uliohesabiwa haki, niumbie moyo safi uliohesabiwa haki. E Bwana, umwabudu imewapasa kumwabudu kwa roho na kweli. Wewe ni Mungu muumba wa mbingu na vyote vilivyomo. Wewe ni Baba muumba wa dunia na vyote viijazavyo. Wastahili sifa milele, utukufu ni wako tu. Wastahili sifa, mamlaka na enzi ni vyako milele. Yote ni mali yako. Mamlaka na enzi ni vyako milele Bwana. Nani kama wewe? Hakuna kama wewe Bwana. Nani afunge unapofungua? Nani akataze pale unaporuhusu? Hakuna kama wewe Bwana. Watu wote waimbe. Wewe ndiye Mungu wangu, hey, Mungu unayeweza mambo yote, Mungu usiyeshindwa na chochote, ndiye Bwana. Unatupatia jua wema kwa wabaya. Ndiyo Bwana, neno lako ni amina na kweli. Ukisema umesema, nani apinge? Geuza Bwana, geuza moyo wangu nisijione mtakatifu machoni pangu, na kumbe hata sifai mbele zako mimi kutamka jina lako. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele, bali ya mwenye haki manukato mbele zako. E Bwana, Zangu vile zisivyofaa mbele zako, niumbie moyo safi uliohesabiwa haki, niumbie moyo safi uliohesabiwa haki. Milele ni wewe, milele ni wewe tu Bwana.